Kwa hiyo Kinzole mimi ndo nauza majeneza.
Hapana binamu, sio hivyo. Ujue binamu, marehemu alivyokufa itakiwa nawe upo kwenye maziko. Si unajua mizimu ya kwetu ilivyokuwa na shobo.
Kwa hiyo ningekuwepo msibani marehemu angefufuka. Hivi mnajua issue sio marehemu kufa. Issue ni kwamba ni unyayo wako uliposimama umesimama kihalali au kiharamu. Umempa taarifa nani? Mwenye shamba la mpunga mjini akakwambia uje ukae bure.
Ujue binamu, sisi hapa ndo ndugu zako, tutakao kuzika. Cheka sisi vizuri, mimi kuja kwako sio mpaka nitoe taarifa.
Eti nicheke na watu vizuri. Nicheke huku naumia. Yaani nilisha limtu lizima kaka mwenye ndevu kama ndizi za kuchoma, alafu unaniambia nifurahi. Nafurahi nini? Nafurahi which? Kufurahi kwanza nakaa siku ngapi?
Asa binamu, mimi kuhusu swala kukaa niliongea na babu tukashauriana. Nikamwambia mimi sitakaa sana, nitakaa miezi 6 mpaka mwaka. Yategemea na mazoea binamu.
Mazoea nyimbo ya Kayumba hiyo. Miezi 6. Unasema ukai sana. Hilo tumbo lako kwa miezi 6 nakula nini? Na madebe ya mahindi mimi ndani kwangu. Shida sio, yani kwa shida mimi ni kuwa na ndugu. Yaani mmekaa chini wewe na babu yako, mkaelewana. Huyo babu yako aleta sinki la choo hapa kwangu. We wanaenda kufa vijana, mimi nilijua kafa yeye. Sasa asubiri nini? Hata kutafuna vyakula hawezi. Sukari hatumii. Utaishi kula chumvi na limao wewe mjamzito. Macha chakula hakina chumvi. Yeye nyoka, si afe tu.
Ni aje mwenyekiti?
Safi tu Sele, kwema.
Na huo unafiki wenu mlionao kutakuwaje kwema? Hapa mtaani nimekuja kukwambia, sipendi kuongelewa. Nasemaje? Ita kikao, wachane, sitaki lawama. Yaani mimi hapa nishachenjeuka akili. Yaani akili wangu akiingia chochote kile. Kuwa mtu mimi ni kunusa tu. Nitaua mtu mimi muda si mrefu.
Sele, mimi taarifa nafikisha na nakuhakikishia hawatakuongea tena hapa mtaani.
Ninavyosema ufanye kikao, ita kikao leo jioni ili niangalie kielele ni nani, nimtie hasara kidogo.
Niite kikao leo?
Yaani sio leo. Sasa hivi, yani unavyoenda kutoa taarifa hapa sasa hivi, nataka saa 12 kamili kikao kiwe kimeshafanyika na kuja kwenye kikao kuchill sehemu. Hamtaniona.
Sawa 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 Sele, ila haya sawa, mimi nitafanya hivyo. Kwa uchunguzi wa mpaka sasa uliofanyika, inaonekana jina la huyo gaidi anatumia The Invisible Giant. Ila huyu tunayemchunguza anaitwa Yombo. Kwani aliyetoa hizi taarifa kwamba huyu mzee ndo anaweza kuwa jambazi mkuu ni nani? Mimi ndo niloshikilia uchunguzi wote. Ninavyokuambia hapa nina mwaka sasa. Nampeleleza tu kwa sababu kuna mtu aliyekuwa anafahamiana naye na alikufa kwa ujambazi mwaka jana mwezi wa 11. Na pia hamna kazi anayofanya yule mzee, lakini familia yake wanakula bila shida. Ndio maana tukamtuma mtu Afande Jessica aende mule mule ndani kumpeleleza akiwa kwa ndani, na majibu utayapata kwa usahihi muda si mrefu.
Kamilisheni uchunguzi haraka. Kumbukeni, mnachunguza watu wawili, hajulikani mkubwa nani kati yao, na watu wanazidi kuathirika na madawa ya kulevya. Kuweni makini na uchunguzi wenu.
Sawa mkuu.
Jamani, usharudi? Nyumba ilikuwa imeshapoa kwa dakika 20. Tusiongee na simu hata. Kama unaongea na majirani viziwi. Kwani mpaka uongelee ndani kwangu? Tuliza kinyunya huko ndani. Ya nje mwachie mwanga. Wewe wa giza, shoboka na gizani huko. Na wewe Kinzole, na kuweka wapi hakuna pa kulala?
Ila binamu na wewe bwana binamu. Mi binamu ikifika usiku na sebleni, si muhimu hakuna nyoka.
Kuwe na nyoka na sebule au shamba. Sebuleni upate tamaa ya kuondoka na TV yangu, utalala chumbani kwangu. Ulala chini, mwenye nyumba analala juu ya kitanda. Siku nikiwa na demu utalala nje. Sijui unanielewa? Ni yani au nikakulaza kina Sele. Yaani nikulaza kina Sele utaamka asubuhi umebomoa nyumba yangu kwa sababu utaiva na moshi. Huo ni moshi tu. Ingiza vitu ndani.
Ila binamu bwana, binamu na kwanza ni vitu ni vingi basi. Sio vitu vingi. Yaani ni nguo 8 tu.
Yaani Kinzole, hata kubeba vinazi vya kuzukia ugenini. Hizo nguo 8 ndio utavaa kwa miezi 6.
Wewe kwani binamu si upo?
Kwa hiyo mimi nipo nafanana na suruali. Hebu ingia ndani huko.
Tena bwana nimekutana na wewe. Ehe, dawa zako mbona hazifanyi kazi? Wewe tapeli nini?
Sele, hapana sio hivyo. Ile dawa ilibidi uoge njia panda. Sasa Sele, dawa haijafanya kazi maana umechukua leo leo. Mimi sio Mungu Sele, subiri itafanya kazi. Si ushaitumia lakini?
Ndio ushatumia. Kwa hiyo nini ile mademu fresh?
Jamani Sele, mambo.
He. Oya. Mimi hapa salimi wake ujue. Afu togo aniogopa. Kwa maana dawa inafanya kazi. Ha? Acha basi.
Bila shaka Sele. Mungu asante, asante Mungu. Nilimpa dawa ya uongo ila imani yake imemponya.
Mkwe,
Huyo aliingia ndani mgeni wako.
Ni mgeni wa shetani. Kwa hiyo wewe unaona hapo kaingia wapi? Kuzimu au? Si muulize mwenyewe au ya hana mdomo? Kwani ukimwacha mtu akakaa bila kumuongelesha hauliziki? Unapenda tu kubwatabwata leo domo lako, ile domo au bwawa.
Yaani ujue bamkwe, mimi nakushangaa. Hata siku tatu hatuna, ila tunawashiana moto. Hivi ipo siku nitaukausha. Navyopenda ugomvi ujue sasa hivi nakuonaona tu. Yaani nakuona kama mgonjwa shuleni, maana haunipi changamoto yoyote. Leo nimejidundia mwenyewe, umetulia kama ngoma. Ah, wewe mkwe mtamu.
Kama mimi mtamu nipike supu ninywe. Nisikilize kwa makini. Ule muda tumeshikana mimi nilikuwa na njaa. Ngumu na kunjaje tumbo, tumbo linaunguluma. Wewe endelea na vita yako. Kumbuka kuna watu hawapo kama walivyo nje, chunga sana.
Ana maana gani?
Yaani bado hujasema. Hii bi harufu unayoisikia ni jalala la soko au kuna kitu kimekufa humu ndani?
Ah, mkuu, kuna mahabusu wawili ni mateja. Nimewaingiza sasa hivi humu ndani. Sijui walikuwaga, sijui wamekanyaga kinyesi, sijui ni wao wenyewe walikuwa hawataki kuoga.
Saidi. Sasa ndo nini kuingiza mizoga hai na binadamu tuko ndani? Fungia chooni. Sio kwamba kila mahabusu anatakiwa alale selo, wengine wameshazoea, inabidi walaze chooni. Kwanza wamefanya nini mpaka uwaweke ndani?
Wameiba viatu msikitini.
Saidi, isho. Nilijua umekaa na askari msomi na utabadilika. Yaani unaweka ndani watu kwa kuiba viatu msikitini. Hiyo kazi ungewachia Waislamu wenyewe. Hivi unajua Muislamu anavyopiga ukimkatisha swala. Yaani wangemalizana nao tu huko huko. Manispaa ikaje ikazika hizi bure mbili. Hizi ni bure. Hakuna faida nchini. Hebu kwanza watoe ndani, waende mtaani. Yaani watu watajua wameachiliwa, wawaue mbali na kituo.
Ila mkuu.
Saidi, ni ndugu zako. Hebu toa hizo ng'ombe za kimasichini humo ndani. Toa bwana. Watu tunamiliki magari. Tunasubiri tu wahenga watunge misemo ya matajiri. Utasikia ushasikia wapi ng'ombe wa tajiri hazai? Sisi wahenga wetu watatunga misemo mipya. Utasikia tajiri akipata renji, masikini lazima aoshe. Sijui mrapiza ni sawa na sio sawa na mramakande. Si vitu simple.
Kesho ndo ameshatangaza, kajiandae.
Kesho ndoa unamuoa nani? Kwani wewe kombo na akili gani? Watangaza ndoa hatujaongea chochote. Hiyo ndoa vipi? We mzee vipi? Mimi na watoto wanne ujue.
Jamani la Azizi bendera na mlingoti. Wewe sasa kipi cha kushangaza? Si ndoa ndogo tu. Hii yani hiyo inaitwa muitashe peke yake, hautakiwa pambe. Hata chakula sio kingi. Watakula lipoacha mboga.
Oh, atakunioa eh. Sawa, njoo na mshenga, tupange harusi, utoe mahali, tufanye shughuli, unanioa kimya kimya. Mimi hiyo ni ndoa, sio 40 ya marehemu.
He, jamani, hadi wewe mtu mzima kisheti wataka mahali. Sasa wewe mahali ya nini? Mahali ya kazi gani kizazi kishachakaa? Yani mimi nakusaidia, tusaidiane kuzeeka pamoja, unakimbilia shughuli. Nani ukuaga wewe gumegume? Hebu kuwa muelewa bwana we.
Sitaki.
Ndio nishatangaza. Oya mama mtu, chakula kimeiva.
Kitambo sana nikamuita mkwe aje ale, akaniambia nipakulie panya.
Achana naye, huwezi jua. Uweza kuta kapangiwa kifo kwenye mikono yako. Sasa wewe epukana nalo. Achana naye bwana.
Huyo mgeni aliyekuja ndugu yenu?
Kuna mgeni?
Ndiyo, kamuulize baba yako.
Sasa hapa niingie ndani nisiingie?
Baba, eti kuna mgeni kaja?
Tayari ushafikishiwa taarifa na kijumbe mchomboko wako. Si huyo mjomba wako nani baba mdogo wako Kinzole. Kaja ghafla kama jinamizi, kama aliambiwa hapa napokana na bweni la ndugu. Na wewe nimekaa na kusikiliza tu hapa, sijaamua kutia neno. Kwa hiyo mimi nitafia kwenye mikono ya huyo kiberiti cha gesi. Sema sijataka kuongea, nimetulia hapa na chaji mwili. Haya, endeleeni.
Ba mdogo Kinzole kaja. Da, atanisumbua. Sitaki hata kuona naye. Alafu mzee, leo wale watu wa mikopo wanakuja. Nimewaona huko wanazuka zuka mtaani. Sasa ongeongea akusikie.
Ndio maana nikakwambia sitaki usumbufu, nimetulia hapa na chaji mwili. Wakija waambieni sipo kama kawaida. Yaani walinikopa 200,000, nirudisha 300,000. Hiyo laki naichimba na mgodi wa hela ndani kwangu. Mikopo, mikopo ya vijana, mikopo ya vijana, soka hapo hapa.
We mtoto, mzee wa hii nyumba tumemkuta.
Yupo. Na mimi hapa ninajifikiria kuingia ndani.
Kumbe leo yupo. Yaani tuna miezi mitatu tunamtafuta tumuone, deni liyepanda mpaka 500,000. Leo ataitoa.
Jamani wapenzi wa Mariam, sijawatupa. Ni miundombinu tu ya vifaa vidogo kidogo vinayumba kwa sababu Mariam ni ngumu kwenye kuitengeneza. Kwa hiyo nilichowapangia ni kwamba nataka nitoe yani Mariamu yote itoke kwa pamoja, yani mpaka mwisho. Nadhani itakuwa ina kama dakika ngapi, maana ilikuwa ibaki sio ndefu sana. Nitaimaliza afu tuendelee na SELE.
Na elimu ya watu wazima, kwa sababu inakuwa ni ngumu kidogo, vifaa vyangu havijakamilika vingine. Kwa hiyo nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Kwa hiyo ukijifanya we mbishi, umekomaza komwe, kunyanyulia utosi, unaniongelesha ongelesha mambo haeleweki, kalale mbele, tuliza kinyunya, angalia vitu vingine.